Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Sema wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana Yesu. Wastahili Yesu, wastahili Baba, wastahili Bwana, wastahili Wastahili Bwana. Oh. Inua tu mikono yako, mwambie Yesu, mwambie Yesu wastahili Bwana. Nataka tukainue mikono yako kamwambie Bwana, wewe wastahili sifa zote Rabi. Nataka tukainue mikono yako, ukainua tu sauti yako ukamwambie Bwana, wewe wastahili Jehova, wewe wastahili Mtakatifu. Asante Bwana, tunakushukuru. Asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Jesus, Lord.
Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako tukaombe, ili tukaweze kumleta mpako wa mafuta wa Mungu.
Unastahili Bwana. Oh, yes.
Inua tu mikono yako. Bwana, katika jina la Yesu, Mfalme, tuko hapa, tunakuheshimu Baba, tunakupenda.
Yes, Lord. We are here. Yes, Lord. Tunakupenda Bwana.
Jioni ya leo tunalikiri jina lako.
Yes.
Tazama, tumekusifu Bwana, tumekuabudu Mfalme.
Tumekuabudu.
Na imefika wakati wa neno lako, tunaomba ujitukuze Bwana kupitia kwa neno la jioni ya leo, ili mji huu ukaweze kupona, ili mioyo yetu ikaweze kupona, ili yeyote atakayesikia akapone. Mpako mafuta wako Bwana, ninamsongeza mbele zako Bwana, mtumie kama chombo. Yesu, mtumie kama chombo. Atakaponena Jehova Bwana, likakae ndani yetu. Asante maana unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Piga makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako acha madharau.
Wacha madharau.
Unajua ni kwa nini? Ingekuwa ni
Mwanasiasa.
tumefika wakati wa chatisu tano what? Yes, unajua, unaona sasa.
Ehe.
Ingekuwa wamama wamefunga maleso hapa, wanapika vikelekele, wanacheza.
Kabisa. Yes.
Lakini wakati tunataka kuleta neno la Mungu, unaambia mtu pika makofi, anasema tu hivi.
Piga na madharau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako acha madharau.
Wacha madharau.
Ambia mwingine wacha madharau.
Wacha madharau.
Madharau wacha.
Nataka tu nikisema 1 2 3 tunapika shangwe na vikelekele, kisha mnenaji anafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you ready?
Yes.
Kuna mtu ako tayari?
Ndio. Tayari.
Kuna mtu ako tayari?
Yes. Tayari.
Kuna mtu ako na kiu?
Yes.
Haya, 1 2 3 go! Shangwe na vikelekele kwa Yesu. Aya, ya, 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 ya. Pigia Yesu vikelekele. Shangwe na vikelekele kwa Yesu.
Yes.
Amen.
Haleluya, watu wa Mbotela. Bwana Yesu asifiwe. Kama.
Nipungie mkono. Kama uko hai nipungie mikono. Kama hauko mochari nipungie mkono. Haleluya. Maandiko inasema chuma hunoa chuma nyingine. Haleluya. Hautapata kitu ya plastiki na noa chuma. Kwa hivyo tumewaletea injili katika hii mji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanabiashara, haleluya. Wapita njia, haleluya. Hakika Yesu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi katika Wafalme wa Pili sura yake ni ya 2 mstari wa 19, ikakuwa watu wa mji wakasemezana na kusema, katika hii mji kuna nabii wa Mungu, lakini katika hii mji inatoa mapooza. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao walitangulia wakanena maovu, wakanena vitu ambazo mtu akijaribu kuinuka hata hawezi kuinuka. Kama unapenda Yesu sema amen. Na kama una chuki ya dini sema amen. Haleluya. Hii sio dini ya kupeleka watu kaburini. Hii ni dini ya kuhubiri injili ya msalaba ambao ni Yesu aliyekufa baada ya siku 3 akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wazee wa mji wakaambiana, mji wetu ni mzuri, lakini mji unatoa mapooza. Mji ni mzuri, lakini wamama wakibeba mimba, mimba hawazai. Ni kwa sababu gani? Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, wakafika mji mmoja ambao ni mji wa Jeriko, naye mtumishi wa Mungu Joshua akanena katika hiyo mji, akatangaza na kusema, kuanzia leo mtu asiweze kuinuka kwa hii mji. Haleluya. Katika hii mji wa Mbotela watu wamesoma, maana watu wenye wanakaa hapa ni Wajaluo. Mjaluo na masomo hauwezi mbadisha, lakini shida moja, watu wanalewa tu. Shida moja, watu wanaendelea na usherati. Kwa sababu gani? Kuna maneno yalitamkwa katika mji, maana maneno inapotamkwa katika mji, mpendwa, unaweza kuwa na maono lakini haitimii. Watoto, Mungu awabariki. Haleluya. Na kama wazazi wenu wajeokoka, jinsi mumekuja hapa, hiyo neema iambatane na nyinyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekaa katika hii mji zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 30, lakini mtu amesoma, mtu ako na makaratasi, lakini kazi yenye anapata ni kazi za mitaro. Sema hiyo sio sehemu yangu.
Hiyo sio sehemu yangu.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamesoma, lakini kazi yenye wanafanya ni kazi ya mikoko, kuokota takataka katika manyumba za watu. Sema hiyo sio sehemu yangu.
Hiyo sio sehemu yangu.
Yaani imagine hata watu wa nyumbani hawaokoti uchafu, lakini wewe mtu uko Nairobi unaokota uchafu kwa sababu kuna maneno yalitamkwa katika mji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mtu anapotamka maneno kinyume ya maisha yako, unapata inashika anga ya mji. Hata mtu anapotaka kuinuka anarudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanjo ikafanya huruma, ikakuachia nyumba. Hiyo nyumba umezalia hapo watoto, watoto nayo wamekuja kuzaa wajukuu, wajukuu nayo wanaendelea kuzaa vitukuu, vitukuu nayo wanaendelea kuzaa vilembekwesi. Kwani ni nani aliroga Mbotela? Bwana Yesu asifiwe. Nani aliroga Mbotela? Leo tumekuja na neno la tumaini. Wote ambao mlirogwa, wote ambao mko na maono lakini hamuinuki. Tangu 2016 nilipoingia kwa hii mji wa Mbotela, unapata watu wa kutoka nje ndipo wanabadilisha sura ya Mbotela, lakini wakaaji wenyewe
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata mtu akitoka nje kuleta maono, kuna vijana wa mji wanakuja wanavamia hiyo biashara. Ni kwa sababu gani? Katika mji mtu anaponena maneno ya kutoendelea, unapata watu hawataki kuona maendeleo.
Ndio.
Mji ni mzuri, lakini inatoa mapooza. Watu ni wazuri, lakini mapooza, vitu vizuri ambao wamebeba hazionekani. Ni ukimwi ndio inatolewa, ni kansa ndio inatolewa, usherati ndio inatolewa. Katika jina la Yesu Kristo, tumekuja hapa kama manabii, tumekuja hapa na sauti ya Bwana kurejesha utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mji wakaambiana, hakika mji ni mzuri. Unapoangalia hii sehemu ya Mbotela, watu wengi wanatamani kuishi, lakini hakuna maendeleo inaonekana. Mabati ambayo imechapa miaka na miaka, hata wazee wenye walikufa wakakaa kufa, lakini mabati bado iko pale. Lakini siku ya leo tunaleta sura mpya katika hii mji wa Mbotela.
Amen.
Haleluya. Mama yako akakuachia urithi, hapo ndipo unakuja unazalia pia. Hiyo roho tunaikuja kuikemea. Wale watu ambao waliingiza majini, wale watu ambao waliingiza vitu za kuvunja vitu za watu ili watu wasiendelee. Jioni hii ya leo tunaleta neno la Mungu. Haleluya. Hii nyumba imekaa hapa muda. Haleluya. Hata wenyewe wamekosa matumaini, kwa sababu mji unakaa vizuri, nyumba zinakaa nzuri, lakini watu wanapoinuka unapata kuna vitu vinawarudisha chini. Haleluya. Katika hii mji watu wanaanzanga tu kukunywa pombe, na wafanyabiashara Mungu amewabariki, mpaka chang'aa iko kwa kila kona, mpaka hata maaskari wa kuweka ulinzi hawana shughuli, ni kukuja tu kusanya pesa. Wewe mwenye unauza pombe, tunakutangazia kwa utukufu wa jina la Yesu. Mkono wa Mungu sio mfupi. Tunatangaza katika hii mji, wewe unayeharibu vijana wa watu, vijana wamesoma, lakini kijana wa miaka 30 anakaa kama mzee wa miaka 80. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema kama una roho ya udini sema amen. Hapa sio Shakahola, hapa ni Mbotela. Haleluya. Hatuleti injili ya kusema funga, tunaleta injili ya msalaba. Haleluya. Umeng'ang'ana muda mrefu, umekaa zaidi ya miaka 20, lakini hakuna maendeleo. Ni kwa sababu kuna mambo yalitamkwa katika mji, kuna mambo yalinenwa na kuna wachawi waliingia wakatabiria hii mji, na sisi tunainua neno la Mungu katika hii mji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema katika Ufunuo wa Yohana, na siku ya mwisho hii dunia itakunjwa kunjwa. Mpendwa, wacha kujiangalia, ni kwa sababu tumekuletea Kristo. Usiangalie zile vitu ambavyo uko nayo. Yesu anataka hiyo moyo wako. Yesu anataka kukubadilisha. Yesu anakuhitaji ukabadilike tena. Haleluya, haleluya. Yesu anataka nafsi yako. Ndio maana tumekuletea Injili. Tumeona wengi wakikuwa na pesa, lakini pesa haijawasaidia. Tumeona wengi wamekufa kata vitu. Lakini nakuuliza mpendwa, leo hii Mungu akipumzisha hiyo nafsi yako mpendwa, siku ya mwisho utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi niko na pesa, niko na biashara yangu, hata huyu Yesu simuhitaji, sina muda na huyu Yesu. Ni sawa mpendwa, majira yanakuja. Maana mhubiri anatuambia kuna majira ya kila kitu. Kuna majira ya kuzaliwa, kuna majira ya kufa, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Wakati.
Anakuhitaji. Vijana, Yesu anawahitaji. Wamama, Yesu anawahitaji. Wababa, Yesu anawahitaji. Msifanye mioyo zenu kuwa ngumu, wapendwa. Kuna masaa itafika. Mimi nimekuwa nikishuhudia warembo wengi wakikufa, wanaletwa mahali ambapo tulikuwa tujiuliza ni kwa nini, lakini kumbe ni majira huyu mtu kupumzika. Hata wewe unapotembea, usiangalie sura yako nzuri, usiangalie maumbile, wewe leta moyo wako kwa Yesu. Haleluya. Leta moyo wako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sura nzuri yako haitakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanaume, siku hizi hata wanaume wameingia kujibulichi. Siku hizi wanaume wameingia kupaka mafuta ya Uganda, kuongeza makalio. Nikwambie, majira vitu zinakuja, hizo vitu ambao unatamani, hizo vitu ambazo unafanya, wakati mpendwa, majira itabadilika
kwa jina la Yesu.
Haleluya. Watu ukiwaona ni wazuri, lakini hakuna vitu vinatoka, hakuna faida inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia biashara inakaa ni mzuri, lakini ukienda kwa mtu ukimsongea atakwambia hasara zenye anapitia. Wewe unaona anafanya biashara, kumbe anafanya hasara, kwa sababu kuna maneno yalitamkwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mji mtu anapoinuka usiku, watu wanakuja wanavuja na kunyang'anya hizo vitu.
Yes.
Nimekaa hii mji, mimi si mgeni. From 2016 up to 2023 ninajua Mbotela nje na ndani. Katika hii barabara kuna wachawi wamejificha hapa.
Rudia hapo, rudia hapo.
Haleluya, haleluya. Katika hii barabara afadhali saizi, kwa sababu injili inapenya. Haungeweza kupita hapa saa 3. Kuna vijana walikuwa wanakunyang'anya mpaka nguo ya ndani. Mji ni mzuri, mji unapendeza. Haleluya. Sio Wajaluo wako ndani, sio Waluya wako ndani, sio Wakamba wamejaa. Haleluya. Lakini mji unatoa mapozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Joshua alipopita akang'ang'ana sana kwa hiyo mji na akasema wowote ambao watainuka hawataweza kufanikiwa. Nimekuja hapa kama nabii, nimeleta hapa neno ya urejesho, nimeleta neno la tumaini. Katika hii mji mpendwa, haitakuwa tena mapooza. Ministers watatoka katika hii mji, wabunge watatoka katika hii mji. Sio mji wa Mbotela. Yote aliyenena neno kinyume hii mji, katika jina la Yesu, tangaza hii mji wakalete hadhara katika hii mji
kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wazee wa mji wakaambiana, wamama wa mji wakaambiana, vijana wa mji wakaambiana, hii mji ukiona inakaa ni nzuri, hakuna mtu mwenye anatamani.
Yes.
Maana ilinigharimu mpendwa, mimi kuhama kwa hii mji.
Yes. Yes.
Nilikuwa natamani kutoka, lakini unapata kuna roho inakurejesha. Unatamani kuinuka, lakini unaposaka hatua ya kupiga maombi, unapata kuna kitu inakurudisha chini. Unatamani kukuwa na maono isimame, lakini unapopanga unapata magonjwa yanatokea. Nataka nikwambie mpendwa, Yesu anakupenda. Maana tumewaletea injili siku ya leo, hizo maroho za kuvaa hizo makatizo, jioni ya leo naleta neno la Bwana.
Ya maisha yako
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Hey. Yoyote aliyeroga hii muji, miguu michafu iliyoingia kwa hii muji, ndipo watu wanatoa mapoza. Unapata tu kijana mzima anamaliza shule, anamaliza university, unaingia kutolea watu takataka, tena mnang'ang'ania hiyo ndio kazi. Kazi ya mitaro sio yenyu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Haleluya. Hey. Kazi inabaki ni kuuza tu maji. Ni nani aliwaroga? Haleluya. Siku ya leo jinsi nabii akatembea kwa hiyo mji akasema, munionyeshe. Tumekuja kwa hii kona, hii kona inakuanga ni mbaya, hii kona inakuanga ni mbaya, vijana wanajifichanga hapa hizi vibanda. Jioni ya leo tumewaletea neno, tumewaletea ukombozi, tumewaletea matumaini. Kama mti watu mpendwa, matumaini na urejesho katika hii mji, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi ambao wanahangaisha usiku, hizo mapaka za kuzunguka kwa mabati. Unajua ninapotamka kuna mtu anasema gonga, maana kuna watu wanahangaishwa hata usiku hawalali. Kama tungekuwa tunawapenda hatungewaletea hili neno, ni kwa sababu tumekaa katika hii mji mpendwa. Unajua jinsi ambavyo vijana wanaumia na bangi, unajua jinsi ambavyo vijana wanamalizwa na usherati, unajua jinsi ambavyo mipango za kando ziko. Lakini jioni ya leo hizo mipango za kando, hizo maroho za bangi, hizo vituo tunazitangazia kwa jina la Yesu.
Lazima uwezo.
Haleluya. Wewe mwenye unafanya biashara ya kuumiza watu, ninatangaza jioni ya leo roho ya hasara kwa hiyo biashara, hiyo biashara inyauke. Wewe ambao unaangamiza watu na hizo vitu ambazo unafanya, natangaza jioni ya leo, na maandiko inasema neno la Mungu ni moto ule ambao ninatuma neno la Mungu katika hiyo magonjwa ambayo imekuhangaisha. Umetumia pesa hata umekosa tumaini. Jioni ya leo kuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna matumaini. Anga mpya inabadilika katika hii mji mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo rais ako na haya maono ya kujenga nyumba, ninatangaza kwa jina la Yesu, hii mji ikuwe ya kwanza, sura ya Mbotela ibadilike, manyumba mapya yakuje katika hii Mbotela, katika jina la Yesu Kristo. Yaani kuna roho imefunga mtu hata kuenda kwa estate ya heshima unapata ni balaa. Yaani kuenda kwa estate yenye inanuka harufu mzuri, wewe unataka maisha ya kuruka tu mitaro, maisha ya kuruka tu sewage. Hii mji mvua ikinyesha sewage zinafungana, lakini jioni ya leo kuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye umekata matumaini, wewe unaona maono yamechelewa, tumeleta neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu afanye tena round juu ya maisha yako kwa utukufu wa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna wivu ya dini sema amen. Haleluya. Na kama umeokoka sema amen. Hata kama uko Catholic, mimi nilikuwa Catholic nikaamua kutoka huko. Hatujakuja kuhubiri dini, tumekuja kuhubiri Yesu.
Lakini msaada wako isipatikane. Msaada wako unaweza patikana jioni hii ya leo. Ukombozi wako unaweza patikana jioni hii ya leo. Unapata pesa lakini zinapotea. Lakini jioni ya leo tumewaletea Yesu. Haleluya. Tumewaletea Yesu. Yesu akasema haya mambo haiwezekani na wanadamu. Kuna vitu ambayo umefanya katika maisha yako, umetegemea mawazo yako, labda yanakushinda. Unatazama mwaka unaenda kujinyonga, hakuna kitu ya thamani umefanya, hakuna kitu ya maana umefanya. Lakini jioni ya leo Yesu akasema haiwezekani na wanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Mpendwa, usisumbukane na hiyo kansa, usisumbukane na hiyo presha. Kunaye Yesu, kunaye Yesu. Haleluya, kunaye Yesu, kunaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka moyo wako. Yesu anataka maisha yako. Hata kama unavaa miniskirt, miniskirt ni nguo mpendwa, lakini unapotembea na huyu Yesu na hiyo miniskirt yako, Yesu ataendelea kukuchonga hata kama umejipodoa. Mimi kwanza napenda watu wa kujipodoa, maana wanaonekana warembo, lakini pole pole mpendwa, utaendelea tu kubadilika. Hata kama wewe ni msherati, huyo mwenye alikwambia utakufa kuja kukanusha hayo maneno, inasema hautakufa. Haleluya, utaishi mpendwa. Hey, asante ndugu yangu, ulibarikiwa na gari. Najua hii gari itahubiri Injili. Siku yenye tutakuwa tunaenda Western, utatubeba mpendwa. Barikiwa sana. Haleluya. Na hii gari jinsi imekanyaga waya. Haleluya. Tunakuombea hata kama hujaokoka, enda na Mungu akuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda Yesu sema amen. Hatuhubiri kwa sababu ya stima, tunahubiri kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Yesu anawapenda, kwa maana tumewaletea Injili. Yesu anawajali, kwa maana tumewaletea Injili. Ni Injili ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ni Injili ya msalaba, ni Injili ambayo iko hai, ni Injili ambayo inachonga, ni Injili ambayo inapiga kote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika watu wa Mbotela, Yesu anawapenda. Mama Mbotela, ninyi ambao mnahuzunika, Yesu anawapenda. Ninyi ambao mmefika mwisho, Yesu anawapenda. Hata kama mzee ameenda kwa mpango ya kando, jioni ya leo Yesu anawapenda. Haleluya. Yesu anawapenda. Haleluya. Yesu anawajali. Kuna matumaini mpendwa. Huyo mzee tunamtangazia kila maroho ilimteka. Usihuzunike mpendwa, maana ninajua siri ya hii Mbotela. Wanaume wanapoteanga wanapopata pesa, wanakumbukanga wanawake wakati pesa imeisha. Hiyo roho tunaisema ishindwe. Haleluya.
Amen.
Hiyo roho tunaikemea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa mji wakaambiana, mji ni mzuri, mji imejenga magari, mji imejenga biashara.
Yes. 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 Yes.
Sio vijana wa Kamba wanachapa hapa chapo zaidi ya mifuko 7.
Yes.
Mji ni mzuri, biashara inaendelea vizuri, lakini hakuna faida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mji inainuka na manyumba, lakini hizo manyumba ni za usherati.
Yes. Yes.
Mji zinainuka na vijana, lakini roho ya bangi imewanyamazisha. Ndugu yangu Peter, Peter, najua magari kama hizi, wakati nitahitaji kusonga mbele zitakuwa zinanibeba.
Yes.
Haleluya. Asante. Mungu mwenye alikupatia hiyo pesa, wacha hii gari hubiri Injili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hivyo wewe msichana, usiangalie matako yako jinsi ni nono. Wewe leta maisha yako kwa Yesu. Usiangalie maisha yako. Kuna wengine wanaangalia hips, sio Hips itakupeleka mbinguni, ni moyo wako utakupeleka mbinguni. Wengine wanaangalia macho zao, hati yako na macho ya gololi kama banta, sio hiyo macho itakupeleka mbinguni. Leta moyo wako kwa Yesu, mkubali Yesu kwa maisha yako, mkubali Yesu kwa ndoa yako. Haleluya! Nasema mkubali Yesu ukapate kuishi. Mkubali Yesu maono yako yasimame. Mkubali Yesu kazi yako inawiri. Umehesabiwa hasara, lakini hii ni muda, hii ni mwezi, hautahesabiwa hasara. Haleluya. Wanabiashara ambao mmehesabiwa hasara kwa muda, hii mwezi wa 8 inapoisha, natangazia hiyo roho ya magonjwa na kunyonya hiyo biashara, natangazia hizo maroho za kukopa kuna kwa hiyo biashara katika jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara itanawiri, hiyo biashara itasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukweli Yesu anawapenda, Yesu anawajali. Haleluya. Wewe mwenye umesumbukana ukatazama kuanzia kesho watoto wanarudi shule, unashindwa mwangu atarudi aje. Andiko inasema na mkono wa Bwana sio mfupi. Kwa hiyo mawazo ambayo unawaza, wacha rehema za Mungu zikakushukia mpendwa. Anasema fedha na dhahabu ni zake. Wewe mwenye umepoteza matumaini, nakutangazia kwa jina la Yesu, wacha Bwana kuja. Haleluya. Kwa hivyo kwa hiyo wakati nataka kuleta nabii wa Mungu. Haleluya. Akaweze kunena jambo katika hii mji. Maana wazee wa mji wakaambiana, wakaambia Eliya, mji ni mzuri, wamama wako na maumbile mazuri, wazee wako na macho kama risasi wanatuma vizuri sawasawa Yerusalemu, lakini tukibeba mimba, mimba imalizi miezi 9. Tukishika mimba, ukienda maternity unapata mimba ina afya, unapata mtoto anakufa. Nimekuja kukutangazia hiyo matumaini ambayo umeacha kwa muda, hiyo mimba ambayo umetoa kwa muda, jioni ya leo kuna matumaini. Haleluya. Kuna ushindi. Haleluya. Kuna nguvu za Mungu, kuna mamlaka za Mungu katika hii mji. Haleluya. Bwana anayelinda mji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analinda mji. Kuna matumaini ndani ya hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matumaini. Sababu umeona walinzi wamepita. Kuna matumaini. Haleluya. Wanatuwekea ulinzi tukihubiri Injili. Kwa hivyo ukisema hao ni watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunawekewa ulinzi. Haleluya. Kuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwepo wa Mungu. Haleluya. Wewe mwenye umekata tamaa, wewe mwenye unaona vitu haviwezekani, kuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ambaye mmechapa miaka bila kupata wachumba, nasema hiyo roho, hizo maroho za Wajaluo, hizo maroho za Waluhya ya kutooleka, umeoleka baada ya muda kidogo huyo mtu anatoka na wewe. Nimeona hiyo roho ikitawala hii mji, lakini jioni ya leo hiyo roho inavunjika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nabii wa Mungu, nataka kwa mikono zako, nataka ushangilie nabii wa Mungu
Mji